Tuko nchi 193 Tanzania tukiwemo, na mimi nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Infoz Channel, popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, karibu ni kusogezea zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa wateta huko nchini Marekani. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekutana na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwenye makao makuu ya umoja huo na kujadili masuala kadhaa yakiwamo ya maendeleo ya kijamii, ulinzi na usalama, siasa na ushirikiano wa Tanzania na Umoja wa Mataifa. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya mkutano wao leo Jumamosi Septemba 21 mwaka 2024, Waziri Mkuu ambaye yuko Marekani akimwakilisha Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano wa 79 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UN kwa mwaka 2024. Amesema katika suala la maendeleo ya kijamii wamejadili umuhimu wa kuinua uwezo wa wananchi kiuchumi, ikiwamo upatikanaji wa huduma zote muhimu. Kuhusu ulinzi na usalama, Waziri Mkuu amesema Tanzania imepongezwa kwa kusimamia ukombozi wa nchi nyingi za Afrika hasa za SADC. Sasa hivi serikali yetu inaendelea kuunga mkono kwa kupeleka vikosi vya ulinzi kwenye nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC, amesema. Katika hili, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa amempongeza sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, wananchi na serikali kwa ujumla katika kuhakikisha bara la Afrika linabaki kuwa salama. Kuhusu siasa, Waziri Mkuu amemweleza katika mkutano huo juu ya uwepo wa uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba mwaka huu na uchaguzi mkuu ujao, na kusisitiza haja ya mtu kushiriki uchaguzi huo ni haki ya kuchaguliwa. Kwa upande wake, Katibu Mkuu amepongeza Tanzania kwa jinsi inavyoshiriki kuisaidia Burundi kuwa salama kwa kuendelea kuwapokea wakimbizi katika kipindi chote cha nyuma. Amesema ameridhishwa na hali ya usalama iliyopo ndani ya nchi hiyo na akashauri wakimbizi waanze kurejea nchini mwao ili waende kuijenga nchi yao na kushiriki kwenye masuala ya maendeleo. Kesho Jumapili Septemba 22 mwaka 2024, Waziri Mkuu anatarajiwa kushiriki uchaguzi rasmi wa mkutano wa 79 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA ya 79, ambapo atajumuika na wakuu wa nchi na serikali kutoka mataifa 193 na pia atatoa salamu za serikali. Kauli mbiu ya mkutano wa mwaka huu ni hakuna kuachwa nyuma yeyote, kushirikiana pamoja kuendeleza amani, maendeleo endelevu na heshima ya binadamu kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo, yani leaving no one behind, acting together for the advancement of peace, sustainable development and human dignity for present and future generation. Bana, hili ni jambo kubwa ambalo limetokea kule nchini Marekani ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawakilishwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kupitia mkutano wa Umoja wa Mataifa, mkutano wa 79 ambapo unakutanisha nchi mbalimbali ambazo zinakutana pale kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ya kimaendeleo, ya kijamii, lakini pia issue ya usalama na ulinzi kwa wananchi. Ni moja kati ya mambo ambayo yanajadiliwa kwa ukubwa zaidi. Na leo ikiwa ni siku ya kwanza ya mkutano huu hapo, tumeona Waziri Mkuu akipokea pongezi kutoka kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambapo amepongeza mambo mengi ambayo yanafanyika kwa Tanzania ikiwamo kubwa suala la ulinzi na usalama, ambapo Tanzania inashiriki kwa asilimia kubwa katika kuleta upatanishi kupitia nchi mbalimbali ikiwemo zile za ukanda wa SADC. Tumeona wanajeshi kutoka Tanzania wakienda kudumisha amani kupitia nchi hizo hapo ambazo zinaonekana kutokuwa na amani kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia Tanzania imepongezwa katika kusimamia amani na ulinzi kutoka kwa wananchi kutoka Burundi, ambapo kwa miaka kadhaa hivi Tanzania ilikuwa ikipokea wakimbizi kutoka nchi ya Burundi ambao wengi walikuwa wakikimbia machafuko ambayo yanaendelea Maeneo hayo hapo. Siku ya kesho tutatazama pia mkutano huu ukiwa ni siku ya pili, Kassim Majaliwa akienda tena kumwakilisha Daktari Samia Suluhu Hassan, huku nchi zipatazo takriban 199 zikiwa na wawakilishi wake siku ya kesho zinatarajiwa kuweza kuonekana kupitia mkutano huo wa Umoja wa Mataifa. Bana, mimi ni Jackson Jambele, endelea kutufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel ili tukusogezee yale machache kati ya yale mengi ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.